The risk takers, wale wanaishi na strangers. Uliamua kabisa kwa maisha yako uishi tu na mtu muitane kitu na hujaifikiria na akininyonga. Unajua wewe ni, you are an hero by yourself. Wazazi nawatolea kofia. Ukaamua kabisa uishi na mtu amuitane kitu na hujawahi fikiria na akininyonga. Hata kama hakuna mtu ambaye kukuambia wewe ni shujaa, wewe ni shujaa kwa kuishi na mtu auitani kitu. Jipigie makofi kwa hiyo. Wazazi, si lazima uelewe kila kitu kwa shule, maana hata school fees hujamaliza. So ile utaelewa ni sawa, ila utaelewa tumemaliza. Ningependa kushukuru wazazi kwa kuchagua shule hili. Out of many schools in this country, ukasema mimi na pesa yangu, mimi na umaskini yangu yote hapa Mwaani. Ukariski mtoto yako kabisa na ukasema wacha akae hapa, na ukaamini shule. Si Mungu akubariki. Na kupitia kuamini shule na kuleta resources yako hapa, si Mungu tu akulipe. Kupitia huyu mtoto, si jina yako ibadilike, kutoka mama kibanda mpaka mama daktari, kutoka baba shati moja mpaka baba engineer. Naomba kupitia watoto majina yenu yabadilike, maisha yenu yabadilike. Alafu kuna mtu asemi amen. So, unajua, acha niwaambie, uhitaji Mungu ashuke mbinguni akuhubirie. Sisi ndio tuna represent Mungu. Haleluya. Muko? Number one, wazazi, mi sitaambia mlipe fees. Kama ulitarajia hiyo sitasema. Maana unajua Kenya wakubwa, sijui kama mheshimiwa walienda wote. Na MCA sikuona akitoa kitu, alitoa? Alitoa. Lakini alisema alisalimia gavana. So hata ile salamu alitoa si ni baraka ya gavana? Sasa unajua yule mtu anafaa kupewa shujaa kwa hii Kenya. Mtu anafaa kabisa kusherekewa siku ya Mashujaa Day. Wacha mimi niwaambie, nilipima juzi, hiyo tu ni saliniology. Saliniology ni ile kitu ichafanyiwa research, ni akili yangu. Unajua inaruhusiwa hii kichwa itumike, hii si vyombo itapasuka. Fikirianga hata kama ni mchinga, ufikiria tu hata kama ni vitu mbaya mbaya. Kichwa isikae hivi unabeba kitu kilo 5 na haina kitu ndani. Mimi nikapima nikaona yule mtu shujaa kwa hii Kenya ni yule mtu anadaiwa Fuliza, anadaiwa Okoa Jahazi, anadaiwa soft loan kama ni mwalimu. Kuna hard loan pia ama ni soft tu? Soft loan. Anadaiwa branch na ile ingine hatukulipanga iliitwa nini? Hustler Fund. Watu wa Makueni, na mnapanga kulipa ama hamlipi? Wanadaiwa Hustler Fund, anadaiwa KCB, anadaiwa ya maziwa, hata hapa Mwaani anadaiwa na bado anapata usingizi. Huyo mtu ni shujaa huyo. Oh. Yaani anadaiwa kila mahali na bado ananunua bundles. Po, wewe ni shujaa. Na hata asiponunua anatafuta mahali wifi iko. Hey, shujaa. Yaani hata ameketi mbele ya tent na anadaiwa hapa na hapangi kulipa. Ah, wewe ni shujaa to. Washujaa wako hapa wanadaiwa kila mahali, lakini wananona tena, usingizi inakuja. Tuko na mashujaa. Mashujaa wainue mikono. Hey, hey. Hii Kenya iko na mashujaa. To. Yaani unadaiwa kila mahali na ustuki na ureduce kilo. Lakini niliambiwa kwa Ukambani, hata huko kwetu iko. Mtu anachukua loan Na anasema hata nikikufa. Eh? So unaona wakati wanazika mtu anasema, kama kuna mtu mwenye anadai marehemu, tunaomba aone familia. So usiogope kuchukua loan, chukua tu, ukikufa tutashughulikia. Mimi niliambia wazazi, hakuna mtu adaiwi Kenya. Hata tunamdai Yesu, alisema anaenda anarudi na hajai rudi. Sasa wazazi, sijakuja kuambia mlipe fees, sababu hata mimi nalipa. Si hiyo ni shughuli yetu? Hiyo tunafaa kuambiwa kweli. Sasa mimi nataka sema, ukiwa na mtoto msichana, support vitu ndogo ndogo ya shule. Vitu ndogo ndogo ni kama wakati wanasema tuongezewe mkate kutoka quarter mpaka nusu. Kumbe alikuwa anasikiza. Vitu ndogo ndogo ni shopping. Vitu ndogo ndogo, sikia mzazi, ni kama kwenda tour. Vitu ndogo ndogo ni kama wanasema, let me tell you parents, pole, you know I'm a family therapist, I'm a family coach. Unajua hata kenye inajenga ndoa mingi sio vitu kubwa kubwa, ni vitu ya ujinga. Hata we unajua. Nimeenda familia mingi naambia mlikosania nini, asema pastor, ni vitu tu ya ujinga. Hata siwezi sema hapa, ni vitu baya baya ndogo ndogo. Hiyo sasa. Hiyo sasa. Even in high school, listen parents, small things to a girl child in high school are big things. Haya nirudie. Small things in a girl child in high school are big things. They are not small. Unaona school fees, wasichana hawana shida nayo. Lakini kuna vitu ndogo ndogo inauanga kitu inaitwa self esteem. Inaua kitu inaitwa morale. Inaua kitu inaitwa confidence. Kama msichana hana skirt smart, kama msichana box yake inakaa canteen, ya wengine inakaa supermarket. Yangu ilikaanga kiosk kwa high school. Nilikuwa nimepanga sabuni, tissue, mafuta na Colgate. Sasa nikikuja kama ni Colgate najua ni hapa nafungua. Nilikuwa nikifungua mkono inaenda direct kuchomoa kenye nataka na ni kuvuruta na kufunga. Lakini ya wengine walikuwa wanafungua alafu wanaseka tension. Wanasema, by the way, nani amenionea paketi yangu? Na paketi iko hapo, anataka kila mtu aone supermarket. And that thing, let me tell you. Nikiwa high school, mimi sikuwahi jali school fees. Niliona ile vitu ndogo ndogo ambaye mzazi yangu hakuweza kuninunulia na ilinisumbua sana. Na mara mingi niliulizwa kwa nini hauperform. Nilikuwa nasema vitu yenye sio hiyo. Wazazi nawaomba, vitu ndogo ndogo kwa msichana ni vitu kubwa kubwa. Small things are. Ukisikia wakisema waongeze mkate quarter mpaka nusu, jua kwamba msichana yako amekuwa mtu mkubwa. Lakini ukisikia wakisema tunatoa quarter mpaka slice mbili, ujue huyo mtu sio mtu. Hata niliambia wazazi, mtoto yako mwanaume ukiitwa shule kwamba mtoto alichapa mtoto ya mtu, enda ukifurahi, jua uko na mwanaume. Jua uko na mtu anaweza chapa watu. Lakini ukiitwa mtoto yako alichapwa, usifurahi mzazi. Wewe ukiitwa tu alichapana, hiyo sawa, enda huko na uende ukikasirika, lakini ndani unajua niko na mwanaume anaweza shughulikia watu. Sijasema watoto wapigane, yani nasema hata wa ECD usiitwe kila siku mtoto alichapwa, ama alichapwa. Akichapwa alikuwa anafunga kondoo. So small things to our girls are big things. Si mtasupport vitu ndogo ndogo? Si school fees ulimaliza? Na hata kama hujamaliza, si utamaliza? Hata unagaga hiyo vitu naweza amua nilipe wasikie. Ni vile hujaamua. Clear fees, lakini vitu ndogo ndogo let us support. Number 2, wazazi. Wasichana hawahitaji zawadi yetu sana, wanahitaji uwepo yetu zaidi.
Our children does not need our presence. Unajua mimi ni Mkalenjin. They need our presence. Nimesema vizuri? Wasichana, si mnisaidie. Unajua wazazi wengi wako harakati za kutafuta maisha. Hata mmoja alitoka kwetu Baringo na akakuja Nairobi. Nikapigia simu juzi. Kaambia, habari ya kushinda? Mzuri. Unaendeleaje? Asema, hey pastor, natafuta maisha. Nikamwambia, sasa ulitafuta vile hukuona. Ndio hiyo umeenda Nairobi ni kama hujapata. Si urudi, sisi tukuje tukutafutie. Tukipata tutakuwekea gari. Maana ametafuta village hajapata, ametafuta Nairobi. Na nimeona kuna watu wanafaa tukipata maisha yao mahali tuwawekee gari iende nyumbani. Maana huwezi tafuta maisha uwache watoto. Nilikuwa ni mzazi amewacha watoto karibu miaka 5 na hajaipata maisha, si urudi tu nyumbani. Sasa wazazi, si mbaya kutafuta, hata mimi natafuta, hata niko hapa na nitapewa kitu. Sasa kutafuta iko, lakini tunaweza tafuta na tukose wale tunawatafutia. Si ni ukweli? Najua uko harakati ya kutoka asubuhi kuingia usiku. Wengine usiku inawafukuza. Kweli rongo? Hata uko hapa lakini unasema, hasa hii mama amealikwa yeye utugombania au nini? Na maana usaa kichwa imeenda inakimbia. Let us create time for our children. I love what the chair said, that this generation, they need our time. They need, wanahitaji kusikizwa. Ile wakati ya kukua simba mzee wachana naye. Ukikuwa simba utawachwa na wataishi town. Saa hii hao ni kukua marafiki. Na kabla hujanunua gari, ukitaka hiyo gari ikuwe safe, console hawa. Waambie hawa, ningetaka kununua gari, hata kama umeamua. Waambie gari ya gari blue na red gari mzuri, na ukae ni kama hujaamua. Wakipropose alafu waseme blue na yako ilikuwa red. Mwambie sasa ni mimi napenda red kwa sababu hainyonyi mafuta sana, nini? Uzuri hawajui consumption ya gari red na blue. Mwambie gari red, blue haikunywi mafuta sana na I settle on blue. Utasikia akisema, okay dad, wacha tumekusupport. Kesho ukileta gari utasikia akisema that car is ours. Ni gari yetu. Lakini enda jioni utokelezee na gari blue. Na upaka hapo utasikia wanaitana. Hii. Saa hii hawasemi gari hii. Anaweza kuwa aliomba loan ama alisaidiwa hii. Na ni gari yako umenunua kwa pesa yako. Kuna gari ilibidi niuze kwa sababu watoto yangu wali reject. Walisema, mama, hiyo gari hatupendi. Na hata wakati watoto walikuwa wanachora hawakuokoa. Iliandikwa you are doing good pastor. Na wanaona ikiandikwa sasa hawakutuambia akinunua. So bado ni wadogo pia. So, na operation inaendelea. Bado na saa. So nilikuwa nasema wazazi hawa baada ya kusaidia vitu ndogo ndogo tuwapee wakati yetu. Tuwasikize watoto. Sawa wazazi, tuwape nafasi. Number 3, wasichana wanaishi maisha tatu kwa mwezi. Na hiyo wazazi nataka musikie. Maisha ngapi? Unaona kabla kura kupigwa tunasemanga before, during and after. Sasa wasichana wanaishi maisha before, during and after. Sitaeleza kwa wingi ama kwa uchache, umeelewa. Kabla, si mnaona mawingu vile inakuja, na wakati na baadaye. They live 3 lives a month. Let us tuwavumilie utofauti ya nyakati zao. Our children, they might be today reacting so badly to you, but there is time they will show love to you. Na nikaambia wazazi, wakati una invest kwa watoto, unaweza kuwa usione faida sahi, lakini baadaye. Na wacha niwaambie wazazi, maisha ya watoto, mkitaka tuishi maisha mzuri hapo mbele, tusomeshe watoto. Hawa tuwafanyie kitu inaitwa operation ondoa hawa kwa boma. Waende nje wapate yao.
Si mimi ni yule nilisema ukizaa mtoto msichana akilia ngwe, ukiconfirm ni msichana, jua ni bibi ya mtu na pia ni ng'ombe na ni korofa kwa haraka. Nilisema hivyo. Na nikasema ukizaa mtoto akilia ngwe, ukiconfirm ni mwanaume, jua ni jirani amefika. Huyo ni jirani permanent. Zoea hiyo sura, zoea hiyo sauti yako hakika. Mtu mwenye atakuita my dear beloved dad na my dear beloved mom mpaka kifo ni huyu. Ni ukweli. Mwenye atakuita mami ni huyu. Wacha majirani. Alafu ukitaka pressure iende juu, sukari irudi chini, majani ikae katikati. Tembelea simu yao. Ona vile umeseviwa. Mzee mwingine huko kwetu si aliseviwa RIP, rest in peace. Na mzee hajakohoa. Nikaenda uliza kijana kwa nini, akasema si mzee hakutusomesha. Sasa hata tunashindwa bado anafanya nini, akufe tugawe shamba. Let us invest in our children. Na tunapo invest kwa hawa, sio kwamba warudi watusaidie, wakipata yao watuache na amani. La sivyo, usipowasomesha, maisha ikishindikana huko utaletewa mjukuu. Na ukiwakaribisha wanakuongezea. Alafu wanakaa hata hujui baba yao anasema baba, baba. Unashindwa, unasema hii sura kabisa hakuna Makueni yote. Tatafuta sura. Nashindwa hii sura inatoka wapi? Ukisema ni Mkikuyu, mm-mm. Ukisema ni Mkale, eh, eh. Ukisema ni Mkamba, eh, eh, eh. Ah, alafu masikio inakaa hivi. Nashindwa. Tuwasomeshe hawa, operation ondoa hawa kwa boma wapate yao, sisi tukae na amani. Siko sawa sasa? Tumeelewana? Madam, najua my time is over. Allow me to say only one thing. That our children, watoto wetu hawa wako na mchezo kidogo. Wacha niwastaki hawa, hawasikii. Unajua ikifika saa 8 hawasikiangi Kiswahili. Usipochunga mtoto atawachezea kama mpira. Akiwa shule analaumu mzazi, akiwa nyumbani analaumu mwalimu. Kweli rongo? Unauliza kwa nini hukupita maths? Mam, si huyo teacher akikuja class anatuharass, akikuja class wanajua kusema kwanza hao wa grade 10. Akikuja class teacher imagine ananiitaita mpaka anakuwa confused. Wewe kabisa unasikiza hiyo fitina. Usipochunga utakubaliana na mtoto na atajua amescore. Akifika shule anaulizwa kwa nini haufanyi vizuri? Si mam, walikosana na dad, alafu nikaenda kuishi kwa shosh, alafu kwa shosh hakukuwa na hata na hakuna siku hata mligombana. Maana amejua wewe na shule ni kama maji na mafuta. Mnakujanga tu wakati ya occasion kama hii. Aki kuna mzazi nimeona Madam Principal hakuwahi kuja, amekuja leo mara ya kwanza. Kuna mzazi tu, mzazi mmoja anakujanga lakini leo anasema wacha tuende wote tuone vile iko. Yaani amekuja tu leo. Na amekuja ukiona mzazi anatembea pole pole, ujue either hajamaliza fees ama hii ni mara ya kwanza akikuja. Lakini mzazi mwenye anakanyanga, sema hii ni shule yetu, anaelewa kila kona. Wazazi nawaomba, watoto wakiwa high school ni kama magari iko kwa garage. Hiyo magari yetu tukipeleka garage tunawachanga tukiendanga. Mnafanyanga nini? So unachukua namba ya mekanika? Ehe. Na unahakikisha unakaa hapo ukiangalia. Sasa hawa ni magari iko kwa garage. Mechanics ni walimu. Mwenye kujua gari ni mekanika ama ni mwenye gari? Mwenye gari. Sasa fanya urafiki na mechanics ambaye ni nani? Mwambie yangu hii yangu shida yake ni body. Body size. Anaona kama vile ako mnono anaaibika. Sasa akiwa shule, leta topic ya faida ya watu wanono. Self esteem. Wewe ndio unajua shida ya gari yako ama namna gani?
Mwambie yangu hii shida ni engine. Anataka atengenezwe. Ili hao wakitoka Mwaani High School watembee na miguu yao mpaka university. Namaanisha watoke na grade yao ya university. Kwa hivyo wazazi, chungeni watoto sana wasije wakakuweka kwa mfuko. Kwa nini haperform subject fulani? Analaumu mwalimu. Wewe haujakuja kuconfirm kama ni ukweli. If we are to rebuke our children, rebuke with love and also rebuke positively. Na usiwahi ongelelea shule mwenye mahali mtoto anasoma na wewe. Msiwahi discuss Mwaani High School na mtoto. Siku ile wasichana yeye. Mnaenda? Mnaenda? Oh, hata mimi nitoke, wacha nitoke. Rapture imekuja. Mnaenda wapi? Okay. I'm finishing. Namaliza tafadhali. Naomba wazazi, watoto wenu wakiwa shule, muwe marafiki ya shule kabisa. Si ni sawa walimu, wazazi? Nani ako na namba ya walimu tano kwa hii shule? Five teachers and above. Very good. Kuna mtu ako na moja na hata mwingine anaweza kuwa na namba ya mechanics. Uliza hiyo gari yangu inaendelea namna gani? Bado iko na shida gani? Nilete nini? Niweke nini? Ndio apate kuwa mtu. Let us cooperate with teachers without criticizing our teachers. Nimetembea mashule, chairman, mahali mwalimu, mtoto na mama wanaongelelea mwalimu. Alafu unatarajia mtoto apite? Atafanana na mtoto mwingine huko kwetu, ninakuja nikiketi. Mtoto wa mwalimu, mtoto wa ECD. Mtoto alipoambiwa enda leta school fees. Alipofika nyumbani mama akaangalia akamwambia, "Nini mbaya? Chero, nini?" Kasema, "Teacher ameniambia nikuje school fees." Huyo teacher yako hana kichwa kabisa, hana akili. Si nililipa jana kupitia simu, hakuona, hana kichwa kabisa. Kuja tu kule, kuja kula lunch. Chero akakula lunch. Baadaye mtoto akaeskotiwa kwenda shule kesho yake. Mama akaenda ofisi wakamaliza na madam. Hakumalizana na mtoto. Hasa mtoto akiwa darasa anaangalia mwalimu hivi. Ai, madam akasema hii kama si mapepo. Akaenda ita head teacher. Walimu wote wakakuja, "Chero, nini?" Si mama aliniambia teacher hana kichwa na mimi naona ako nayo. Let us respect our school and honor our teachers. May God bless you. May God keep you. Thank you. Asanteni kwa kunisikiza.